Asante sana Ahmed Hassani, na hapa tulipo ni Avic Town, tupo kwenye upepo mwanana. Nafikiri mwenyewe unaweza ukasikia upepo unavyopeluka, ni maeneo karibu kabisa ya bahari, na hapa tulipo ni Avic Town ambapo kumewekwa kambi ya timu ya Young Africans ambao kwa hivi sasa kama unaweza ukaona kule mbele chombo yao ipo tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuondoka hapa Avic kuanza kujisogeza mdogo mdogo kuelekea kule kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo majira ya saa 1 kamili utakwenda kupigwa mchezo wa Ngao ya Jamii. Yote kwa yote, kama ambavyo unajua, ukiangalia kulia kwangu hapa, huu ndio uwanja ambao umekuwa ukitumika siku zote kwa maana ya kujiandaa na mechi kwa ajili ya mazoezi. Hiyo ndio uwanja wao ambao umekuwa ukitumika siku zote, na wakishatokea hapa basi wao moja kwa moja wanaondoka zao kuelekea kule kwenye hostel zao kwa maana ya hoteli pale ambako wamekuwa wakiweka kambi kwa siku zote. Hii ndio chombo yenyewe ya Young Africans kama ambavyo unaweza kuona pale, na pale namuona meneja ni Walter Harrison ambaye naye tunasema ni usajili mpya kutokea kule KMC. Amefanya mambo makubwa katika klabu yake ya KMC na hatimaye Young Africans klabu kubwa wakamuona kwa mafanikio makubwa ambaye ameyafanya pale KMC na kuona kwamba akija hapa Jangwani ataweza kuongeza nguvu zaidi. Walter, mambo vipi?
Mambo salama kabisa timu.
Uko sawa sawa?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwenda?
Tunamshukuru Mungu.
Naona chombo ya fundi tayari imeshawaka. Tuambie mipango iko vipi, hali ya timu, hali ya kambi kwa ujumla?
Hali ya kambi imeendelea vizuri tangu tulipocheza mchezo wetu wa siku ya wananchi na kama ambavyo unajua hatukupata matokeo lakini timu ilicheza vizuri. Baada ya hapo tumekuwa tukijiandaa kuelekea kwenye mchezo wetu wa Ngao ya Hisani ambao tunaenda kucheza siku ya leo dhidi ya Simba, mtani wetu, na tumejiandaa kwa muda wote tukiwa vizuri kabisa na tunaamini tuko tayari kwa ajili ya kwenda kutetea vikombe ambavyo tulivipata msimu uliopita. Kwa hiyo tayari timu ishaingia kwenye basi, tuko tayari kuweza kusogea kwenye eneo la tukio, tukaendelee kuipeperusha vizuri bendera ya kijani na njano.
Haya bwana, tunakushukuru sana. Naamini kwamba hali ya wachezaji iko vipi? Wana Yanga wanatamani kuona.
Hali ya wachezaji iko vizuri na kila mtu yuko na morali kuweza kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye mchezo wa leo. Wageni ambao wamekuja hawajawahi kucheza dabi, ndio mara yao ya kwanza watakuwa wanaenda kucheza dabi. Na wao pia wako excited na wako motivated na wenzao ambao walikuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiyo wanayanga wajitokeze vizuri na kwa wingi wakiwa wanatupa support, na sisi kwa jinsi ambavyo tumejiandaa na kwa ubora ambao tuko nao hatuendi kuwaangusha.
Hamuendi kuwaangusha hao. Basi mimi nakushukuru na tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho, mpaka pale tutakapokuwa tunafika katika dimba la Benjamin Mkapa na kuweza kuendelea na majukumu ambayo yanatupeleka pale.
Tunashukuru kabisa, tunashukuru kwa jinsi ambavyo tumekuwa pamoja tukifanya kazi. Watu wajitokeze uwanjani.
Shukrani sana. Unasema watu wajitokeze uwanjani, na hiyo ndiyo chombo ya fundi ikiwa tayari kwa ajili ya kuweza kuondoka hapa, na watu wote tayari wameshaingia mahala hapa tayari kwa ajili ya kusogea kuweza kuondoka kwenda moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Na hivyo ndivyo chombo inavyoondoka mahala hapa tayari kwa ajili ya kuondoka. Nami fundi wangu namuona kule ndo rubani wangu akiwa ndo hivyo anaondoka mahala hapa kwa ajili ya kuondoka kuelekea kule uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa mchezo huo. Mchezo ambao tunaamini utakuwa ni mchezo wa kuvutia, mchezo ambao tunaamini utakuwa ni kila mtu anakwenda kuusubiri kwa hamu sana. Chombo ndo inavyoondoka hivyo. Chombo ndivyo inavyoondoka hivyo. Kuelekea wapi? Inaelekea katika dimba la Benjamin Mkapa. Yote kwa yote tunaamini utakuwa ni mchezo bora, utakuwa ni mchezo wa kuvutia. Basi sisi tunasema hapa hatuna ziada, nami ndivyo ninavyoondoka na chombo yangu, kwa maana niko na dereva wangu, naye ataweza kutueleza, ataweza kuona kwa maana mpaka kwenye chombo yangu. Lakini yote kwa yote naweza kuongea kameramani wangu bwana ni Ebeneza William. Ebeneza, njoo bwana, watu wamuone fundi wangu ambaye amekuwa fundi wa chombo, ameshakaa hawezi kunyanyuka. Idi, mambo vipi?
Mambo poa mwanangu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda poa mwanangu.
Hem, tuambie watu waeleze, leo ni siku ya dabi, changamoto kama hizi ambazo unakutana nazo au mambo yoyote yale hapa na hapa.
Bwana, leo hata barabarani wanajua kabisa huyu mtu ana kitu kama hiki hapa. Kwao wakiona huwa wananipisha kabisa, unajua huyu bwana leo yupo mishemishe, yani ni hatari. Yani huko barabarani wananipisha, wananijua.
Wananijua.
Shukrani sana Idi bwana. Sisi ndo hivyo tunapoondoka na sisi ndo watusogeza kwenye eneo la tukio. Nikushukuru sana, mimi ni sponsor Lady Tmizo Kalugira, nami kameramani wangu alikuwa ni Ebeneza William. Kwenu studio.
Kwa sasa moja kwa moja twende kwa mwenzetu Jamal Abbas Dodi kwenye kambi ya Simba Sports.
Nina ripoti kutoka mitaa ya Posta. Haya ni maeneo ya Kisutu, karibu na Kisutu mahakamani, na kama unavyoona niko mitaa ya Upanga. Hapa ni Upanga. Kama unavyoona ndinga iko tayari. Yale maneno maneno ya kwenye Instagram, maneno sijui ya wapi, siku zote mpira ni dakika 90. Kwa hiyo umefika muda kwamba yale maneno maneno hakunaga mwenye power nje ya mpira. Kwenye nje ya mpira watu wanaongeongea sana, lakini mwisho wa siku anabaki Feitoto na Mkude. Kama unavyoona chuma kimewashwa. Chuma kimewashwa na kabisa nakisikia kabisa kimewashwa. WW Simba Sports Club sijui Azam TV nini na nini, ngome ishawashwa. Kwa hiyo muda si mrefu bana dereva njoo bwana, njoo bwana. Bana, huyu ndo mtu ambaye anabeba mabwana kuwaleta uwanjani. Sawa eh? Naona chuma ushakiwasha kabisa. Kwa nini umekiwasha mapema?
Hiyo ni kwa mujibu wa sheria za udereva duniani kote. Lazima chombo ukiangalia kwamba kama kiko tayari kwa ajili ya safari, endapo kina tatizo natakiwa lishughulikie, lakini kwa sababu hichi ni chuma kipya 0 kilomita, ambapo klabu ya Simba kushirikiana na Africalia wameweza kuleta chuma kama hiyo, naiona iko tayari kwa ajili ya kuelekea katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Golden Dragon new model.
Hiyo ni Golden Dragon new model. Ukiingia ndani humo, yani si nzungumze nini, yani ni
Unakuwa flexible. Ama miguu kuvimba yani
tulishatoka huko, tulishatoka, iko kule huko sasa hivi
mshamaliza huko? Kule wapi tena unaza barabara lako wewe? Kule wapi?
kuna barabara hizi barabara ile.
Ndio.
Kwa hiyo tukizungumzia barabara ile shaijua.
Bwana dereva anatamba kidogo hapa anasema wanaubanwa miguu kule huku hamna. Sasa sikiliza.
Naam, naam,
Mimi naomba, nina shida kidogo. Muda wa kuondoka ukishaingia kwenye gari.
ndio
Naomba unipigie oni hizi zangu mimi lakini.
tatu za kwako wewe. Sasa kwa mujibu wa sheria hii timu iko chini ya meneja, kwa hiyo nitakuwa
Hadi oni ni meneja.
ndio utaratibu wa kazi.
Mudi, nimeomba oni hapa lakini nimeambiwa oni bwana Ahmed Hassan lazima nimwombe dereva. Nitamwambia meneja, meneja Patrick, dereva kunipigia oni tatu. Usanifahamu eh? Mimi ni mgonjwa wa oni. Ahmed Hassan, naomba ugonjwa wa taifa uendelee kidogo. Mimi nitarudi wakati mabwana wanaingia kwenye gari kwenda uwanjani. Leo hatuache kitu Azam TV. Sisi ndo kiboko ya burudani hapa Tanzania.
Yeah.
Simba wako tayari na wanaianza safari ya kutoka Upanga kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso hapa Dar es Salaam.
Nafikiri ni kitu kikubwa na naamini katika safari yao hapo njiani, ucheshi, utani utakuwa umetamalaki kwenye basi, kwa sababu sio muda wa kufikiria vitu vikubwa, ni muda wa kuifanya akili yako kuwa nyepesi, kuona namna gani unachoenda kukabili kiwe kirahisi kwenda kukiapply. Hiko ndicho ambacho nategemea na sina mashaka kwa sababu nina uhakika kuna baadhi ya wachezaji katika klabu ya Simba huwa ni watu ambao wenye ucheshi mwingi, mtu kama Erasto Nyoni, Jonas Mkude, hawa ni watu ambao wana masihara, ni watu ambao wanapenda utani muda wote. Kwa hiyo sio watu ambao endapo kama utaonekana uko serious kwenye basi kwa kiasi hicho, wanaweza wakakuletea makuzi ambayo pengine yakakutoa kwenye mchezo, lakini lengo sio kukutoa, yani lengo ni kukuhamisha kutoka kwenye wazo ambalo pengine linaweza likaweka wingu kwenye kile ambacho unakiendea na kuifanya akili yako kuwa fresh mpaka pale ambapo utakapoenda kutimiza kile ambacho wanasimba wanatarajia kukifanya kwa dakika 90.
Naam, bila shaka mtazamaji umesikia kile ambacho Rashid anakisema, lakini kadri ambavyo muda unakwenda ndivyo ambavyo mashabiki wanaendelea kumiminika kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam.
Na tukurejeshe tena kwa mwenzetu Jamal Abbas Dodi atuambie kile ambacho kinaendelea, lakini pia tukupe fursa ya kujionea wewe mwenyewe mtazamaji kinachoendelea kwa sasa kutoka kwa Jamal Abbas Dodi.
Kama unavyoona wanaingia kwenye basi, muda umefika. Inonga Baka, Inonga Baka, kama unavyoona muda umefika, wanaingia kwenye basi kwa ajili ya kwenda kumaliza yale maneno maneno yalokuwepo. Ushanifahamu eh? Muda umefika. Mimi sitaki kuongea sana na nafikiri vitendo vyenyewe vinaonyesha, vitendo vinaonyesha tatizo jo. Bana, unaona hapa na Apple nimepewa kalipa ndugu yangu Muzamiru Yasini, mzee wa kiatu cha dhahabu. Kiatu cha dhahabu iko. Kiatu cha dhahabu kinatiwa kwenye nipo hapa na Selemani Matola, lakini hawaruhusiwi kuongea leo. Simoji mtu nungu nungu. Sioji mtu wala sioji mtu. Kwanza acha tu waingie kwenye gari. Mimi ninachopenda leo ni siku ambayo kelele zote zinaishia leo. Mpira unachezwa kwenye pitch, kwenye mpira sio nje ya uwanja. Mwisho wa siku tunawaacha wachezaji peke yao, sisi tunaendelea kupiga kelele nje kama mlivyoona, lakini bado kuna watu kidogo wachache hawajaingia kwenye basi. Najua Watanzania wanasubiri kwa hamu. Kuna sisi ndio burudani kwa wote, hakuna kitu tunachokiacha. Mara nyingi sisi Azam TV burudani yetu tunawapa watu milioni 60 wote. Hakuna chombo chochote ambacho kinaweza kikatoa burudani kwa watu milioni 60. Hakuna. Lete mzungu. Bana, tunamsubiri mzungu hapa. Lete mzungu. Bana, mzungu simuoni bwana. Mzungu kashapanda. Ahmed Hassan, mimi huku kidogo nishakupa wachezaji kwenye basi, lakini nitarudi tena baadaye kidogo wakati basi linaondoka hapa maeneo ya Upanga kuelekea uwanja wa Taifa. Kwa hiyo nitarudi tena Ahmed. Ahmed, endelea uwanja wa Taifa.